Utakubaliana nami kwamba nguvu kazi ya mtu hutokana na afya bora, na endapo afya itatetereka, basi shughuli za uzalishaji nazo huenda zisifanyike kwa ufanisi. Pamoja na ujenzi wa miundombinu ya maji safi na salama, Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira mjini Mwanza MWAUWASA imetekeleza ujenzi wa mradi wa mfumo rahisi wa uondoshaji maji taka kwenye maeneo ya milimani unaofahamika kitaalamu kama Simplified Sewerage System, ambapo wakazi wa eneo la Mabatini mtaa wa Unguja kata ya Mbugani jijini Mwanza wamekuwa wakikabiliwa na adha ya magonjwa mlipuko hususan katika msimu wa mvua kufuatia wakazi wengi wanaoishi katika viunga hivyo kutiririsha maji taka yaliyochanganyikana na kinyesi, hali inayohatarisha afya za wasakatonge wengi wanaoishi eneo hilo.
Yaani kwa kweli sitakuja kusahau, kuna siku tulikuwa tumekaa nyumbani, mvua ilikuwa inanyesha. Katika mvua kunyesha, sasa kuna choo cha jirani kilikuwa kimejaa. Kujaa wakafumua lile tenki, kwa hiyo yani kinyesi kinapita.
Lakini je, awali maisha yalikuwaje eneo hilo? Rehema Saidi, Helen James na Angel Sebastiani kwa pamoja wanatupitisha katika muktadha huo.
Tulikuwa tunahangaika sana. Tulikuwa tunahangaika hususan kwa sisi tunaokaa chini chini kidogo. Kwa wale waliopo juu walikuwa wanatutesa. Walikuwa wanatutesa kwa sababu gani? Kwanza kinyesi, walikuwa wanatumwagia vinyesi. Mvua zikinyesha, maji wanafungulia vile vinyesi yanakuwa yanapita mpaka mlangoni, unaona? Kwa hiyo sisi inatubidi, yani vile vile mvua inanyesha, mnatoka nje, mnachukua miti, mnakuwa mnayasukuma yale mavinyesi yanakuwa yanaenda. Na baada ya hapo mvua ikishaisha mnachukua maji, na maji yenyewe ulikuwa ukiangalia ilikuwa ni ya kununua, ndio tunauziwa ndoo moja 200, unaona? Kwa hiyo mnachukua maji mnachanga, kama ni wapangaji mnachanga maji ndoo moja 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 moja, mnamwaga kile kinyesi, kinafanyaje? Kinapata kuteremka, unaona? Lakini tulipokuja kuletewa huu mradi wa maji taka yalitusaidia sana.
Ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Kimfano, kwa watu wenye matenki yao ya maji haya kinyesi kinapita kwenye matenki, ndo yani maji kifano matenki yakijaa, matenki yakishajaa watu wanapasua, maji yanapita kwenye miji za watu. Kwa hiyo ilikuwa ni ugomvi sana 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 kiasi kwamba yani ilikuwa haieleweki, watu wanagombana, watu wanafanyaje, na tulikuwa tunagombana kikweli, hata yani kulikuwa hamna uelewano kwa majirani na majirani. Ilikuwa changamoto sana kiasi kwamba hata watoto walikuwa wanazulika kuumwa, yani watoto walikuwa yani haisi ugonjwa kila yani ugonjwa hauishi kutokana nini na uchafu wa mazingira.
Tulikuwa tunapata shida sana, maana mazingira yalikuwa yanakaa machafu, na kipindi cha mvua watu walikuwa wanafungulia vyoo. Kipindi wanafungulia vyoo, kwa unasababisha mazingira yanakuwa machafu machafu kila dakika. Yani watu wengi walikuwa wanafungulia vyoo. Ukipita hivi mtaa huu wamefungulia, ukipita huu mtaa huu wamefungulia. Kwa hiyo ilikuwa ni kama shida fulani tunaopata katika huu mlima. Alafu tena kingine, tatizo lingine, tu maji. Maji kwa tupa shida sana.
Sehemu kubwa ya jiji la Mwanza ni maeneo yenye asili ya miamba na mawe. Hali hii kwa namna moja ama nyingine, inapofika wasaa wa maboresho ya miundombinu kwa ajili ya huduma za kibinadamu, baadhi ya mambo husuasua. Michael Fanuel Masongo ni miongoni mwa viongozi wa serikali ya mtaa katika eneo la Mabatini, anaeleza namna wanavyoishi.
Eneo hili tunaloishi ni eneo la miinuko. Kulingana na jiografia ya mtaa wetu wa Mwanza ni wa milima. Kwa hiyo eneo hili ni eneo la miinuko, yani tuko mlimani. Sasa kwa sababu tuko milimani kuna changamoto nyingi. Na sisi tu mlimani tuko katika eneo ambalo ni eneo la squatter. Ni eneo ambalo sio makazi ambayo sio rasmi. Sasa kulikuwa kuna changamoto kubwa sana namna gani ya kuondoa maji taka katika eneo hili na kuyapeleka mahali ambako yanatakiwa yaende. Awali maisha yetu yalikuwa magumu sana, yalikuwa maisha yetu mabaya kwa maana ya inapofika wakati wa masika, watu walikuwa wanateka advantage sasa, wanatapisha vile vyoo. Kwa nini? Kwa sababu mazingira, namna ya kuchimba choo, kwa sababu tuko maeneo ya milima, mtu anachimba choo hakiendi chini, anakutana na mwamba. Kwa hiyo choo kinakuwa kifupi.
Kwa hiyo kwa familia yenye kaya 2, 3, 4 hivi utakuta choo kinajaa haraka, na kwa sababu hiyo sasa namna ya kuondoa maji taka au kinyesi kile ilikuwa ni changamoto sana. Kwa sababu hiyo inapofika wakati wa masika, baadhi ya wananchi walikuwa wanatapisha, yani wanafungulia sasa kutake advantage maji yanapokuwa yanatiririka, wanafungulia na vile vyoo, ule uchafu unaondoka na maji ya mvua. Na athari yake ni nini? Athari yake ni kubwa, ni kwamba tulisumbuliwa sana na magonjwa ya kuambukiza, magonjwa kama kipindupindu. Mwaka 2007 tulivamiwa na kipindupindu huko, kilitusumbua sana. Lakini pia kuna magonjwa yalikuwa ya kuharisha na kuhara damu, yamesumbua sana wananchi wetu. Kwa hiyo ni swala ambalo lilikuwa linatuumiza sana.
Ubunifu uliotumika katika mradi huo ni wa kipekee sana, kama anavyoeleza Mhandisi Martha Chua.
Mwanza tumekuwa na changamoto kubwa sana maeneo ya milimani, kutokana kwamba milimani kuna changamoto ya kuchimba mashimo ya maji taka. Kwa hiyo unakuta wakazi wengi wa milimani wanapata ile shida ya kuchimba mashimo ya maji taka kiasi kwamba wanaamua kujenga mashimo ambayo ni mafupi, kuchimba mashimo ambayo ni mafupi, na baadaye ikitokea kipindi cha mvua kama sasa hivi huwa wanafungulia yale mashimo, maji yote yanamwagika, maji ambayo yamechanganyika na mavi yanaenda yanatiririka na mengine yanafika hadi ziwani. Kwa hiyo sisi kama MWAUWASA tukaona kwamba tunawasaidia vipi wananchi wa milimani, wakazi ambao watu ambao wanaishi milimani. Tukaja na idea ya mradi unaitwa Simplified Sewerage System. Mradi huu ni kwa Kiswahili unaitwa mfumo rahisi wa uondoshaji maji taka maeneo ya milimani. Na ni mradi ambao tuliufanya kama pilot kwa sababu tuliona kwamba ni mradi ambao haujawahi kufanyika kabisa Afrika, hata worldwide haujawahi kufanyika, dunia nzima haujawahi kufanyika. Kwa hiyo tukaufanya kama pilot, kama majaribio. Kwa hiyo huu mradi ulikuwa na vitu tofauti tofauti ambavyo vilifanyika ili kuweza kuwarahisishia wakazi wa milimani kuweza kuempty, kutoa uchafu wao, yani uchafu ambao unazalishwa kutoka chooni pamoja na maji ya vyombo kufua. Kwa hiyo na mradi huu tulipata wafadhili. Kuna wafadhili wanaitwa EIB ambao ni Benki ya Maendeleo ya Ufaransa, alafu tuna Benki ya Maendeleo ya Ulaya pamoja na serikali yetu ya Tanzania. Kwa hiyo sisi kama MWAUWASA tulikuwa kama ni wasimamizi wa mradi huu, ambapo kwa mradi huu kulikuwa kuna component tofauti tofauti, kulikuwa kuna vipengele tofauti tofauti vya kuweza kuboresha maeneo ya milimani. Kulikuwa kuna ujenzi wa chemba kubwa ambazo zinaitwa ni circular chambers kwa ajili ya kufanya inspection. Alafu tulikuwa tuna ujenzi wa chemba ndogo. Zile chemba ndogo tulikuwa tunazijenga kwa wateja kwa ajili ya kuweza kumsaidia mteja kama kuna blockage yoyote tunaweza kuzibua kwa mteja, au kama tunaangalia sasa kama either kwa mteja kuna shida au ni kwenye mfumo wetu mkubwa. Alafu pia tuliweza kuimprove zile squatting pan, tuliwekea vyoo vile vya kisasa.
Msemo wa mgeni njoo mwenyeji apone unajidhihirisha baada ya utekelezaji wa mradi huu wa kimkakati kuja na neema kwa wananchi wa viunga hivi, ambapo licha ya asili ya mradi huu kujikita katika uondoshaji maji taka, lakini pia ukaambatana na uhakika wa maji safi ili kutekeleza kwa utimamu swala la usafi wa mazingira kwa kila kaya iliyounganishwa na mradi huu.
Kila mwananchi aliyeunganishwa na maji taka aliwekewa pia mfumo wa maji safi. Kwa hiyo kwamba unakuwa na maji taka na maji safi hapo hapo, na mfumo, yani kuwekewa maji safi ilikuwa ni kwa gharama nafuu sana. Na pia kulikuwa kuna, kwa sababu ukiangalia maeneo ya milimani kuna changamoto ya njia, pia kulikuwa kuna changamoto ya njia. Tulivyoweka mabomba yetu tulidisturb njia nyingi, tuliharibu maeneo mengi ya watu kupita. Kwa hiyo tukaona sasa watu tunawachaje, tukaona kwamba ni vizuri tukaimprove kwa kujenga ngazi. Kwa hiyo tukawajengea ngazi ili nao waweze kupita kwa urahisi. Na mradi huu tuliufanya katika maeneo matatu hapa Mwanza mjini, ambapo ni Kilima Hewa, Mabatini pamoja na Igogo. Na kote huko kwa mfano kwa upande wa Kilima Hewa tuliweza kuunganisha wateja 117, kwa upande wa Mabatini tuliunganisha wateja 178 na upande wa Igogo tuliunganisha wateja 123. Na tulifurahi na pia wananchi walipokea mradi vizuri na ulienda vizuri. Na mradi huu umekuwa kivutio kwa watu wengi, sio Afrika tu, hata dunia nzima.
Ama kwa hakika baada ya dhiki ni faraja. Kwa sasa wakazi wa mtaa wa Unguja Mabatini mambo ni supa.
Mradi huu umekuja na sisi pia tumeshukuru, Wakazi wa Mabatini ambao eneo hili ambao tulibahatisha kupata mradi huu, tunashukuru kiasi kikubwa sana, kwa sababu sasa hivi kila mmoja anajisaidia sehemu yake safi na salama, na huwezi kukuta ile kinyesi tena kimezagaa mitaani. Hapana, sasa hivi unajisaidia vizuri tu, kile choo kinaweza kitajaa wala nini. Na pia tunashukuru upande wa maji ambao kila nyumba sasa, yani kila sehemu ambapo mradi huu ulipita, kila nyumba iliwekewa bomba kwa ajili ya kufanya usafi wa vyoo. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho tunashukuru sana. Na pia sidhani kwamba ni hilo tu, tunashukuru hata utaratibu wetu. Tulikuwa tukipata mgonjwa huku mlimani inakuwa ni shida kushuka kumpeleka hospitali. Maana yake barabara kama unavyojua gari inaishia chini huko laini polisi, lakini huku kwetu alifiki. Kwa hiyo huku inabidi wanaume, aidha kama wanaume hawapo, yani hata wanawake mnasaidia kubeba yule mgonjwa kushusha. Na kingine ambacho tunakishukuru ni mradi huu ambao tunaona tumewekewa ngazi, hata iwe usiku unakuja sasa una uhakika kwamba hapa nitakanyaga sehemu gani, huwezi kudondoka. Lakini kipindi kile ndio kama hivi mnavyoona hali ya kwetu mlimani. Kwa hilo tunashukuru sana na tumefaidika sana.
Madhara yale ambayo tulikuwa tunapata awali sasa hivi hayapatikani tena. Magonjwa na nini sasa hivi hayapatikani tena. Hilo la kwanza. Lakini la pili, mbali na kujengea mradi huu kama unavyoona ndugu mtangazaji, ni kwamba katika kila nyumba ambayo imewekewa mradi huu, kwa sababu sasa hivi ulijengwa kwa majaribio kwa vyoo 178 hivi, katika kila nyumba wametuwekea na maji safi kila nyumba. Awali nyumba chache sana zilikuwa zina maji safi sana kulingana na mifumo kulingana na mazingira ya miinuko. Lakini katika kila nyumba imewekewa maji safi, maji ya bomba, tena kwa gharama nyepesi ambayo haijawahi kutokea. Sidhani kama kuna mahali imeshatokea nchi hii. Unawekewa maji ya bomba kwa maana mfumo wote, kuanzia water tap, kuanzia mabomba, kwa shilingi 10,000 tu. MWAUWASA walifanya hiyo kazi nzuri sana. Tunawapongeza sana MWAUWASA chini ya engineer Anthony Sanga. Kazi kubwa sana wamefanya. Kwa hiyo kila nyumba ilipewa maji safi. Wananchi walifurahi sana. Lakini pia katika kila choo unajengewa choo, unajengewa lile sink la kisasa. Vyoo vyetu vilikuwa vile vya kulenga. Lakini katika kila nyumba ambayo imenufaika na mradi huu unajengewa sinki, lakini wanakusakafia pale ndani katika choo chako vizuri, alafu unaanza kukitumia kile choo.
Mafanikio ni kwamba mpaka sasa hivi, kwanza kabisa ni kwamba tumeepukana na adha ya uchafu, yani mazingira ni safi. Huwezi ukakutana na, unaweza tofauti na ilivyokuwa zamani. Zamani ulikuwa una uwezo wa kupita nyumba ya kwanza ya pili lazima ukutane na kinyesi au taka zozote zile unazikuta, lakini sasa hivi kwa kweli ina maana kwamba unaweza nikakuruhusu hata wewe mtangazaji kwamba ukatoka hapa nyumba ya kwanza mpaka ya pili ukakutana kwa kweli na mazingira yanaridhisha. Nadhani hata sasa hivi hapa unaweza ukaona angalau kwa mbali haikuwa kama hivi ilivyo sasa tunavyoona. Sasa hivi na sura nzuri, ni kwamba sasa hivi manufaa yake tunapata sasa hivi hata nafuu ya kuweza kutembelewa na mtu tukakaa popote pale kwa sababu mazingira ni safi. Kwa sababu hata moja kati ya semina tuliyoifanya ni kwamba maji yote maji machafu inatakiwa yaingie katika kwenye vyoo vyetu ambavyo tulivyofungiwa, yani kwenye mfumo wa maji taka, kwa sababu vyoo vyetu hivi vinatumia maji taka. Kwa hiyo manufaa ya kwanza sasa hivi, manufaa ni kwamba mpaka sasa hivi eneo hili ni safi.
Mradi wa kisasa wa uondoshaji majitaka maeneo mlimani umekuwa mfano hai kwa baadhi ya mataifa kuja nchini Tanzania kujifunza namna mfumo huu unavyofanya kazi. Lakini je, unafahamu ni mataifa gani yametumia fursa hiyo kujifunza?
Mtu anapokuja kujifunza kwako, umenielewa? Maana yake umefanya kitu ambacho ni exceptional. Na kufanya kitu exceptional maana yake, lakini sio exceptional tu, kimefanikiwa. Kwa sababu haufanyi kitu exceptional, kisipofanikiwa mtu aweza akaja kujifunza kwako. Kwa vyovyote vile, kweli tumekuwa tukiweka wageni mbalimbali kutoka nchi za jirani, Kenya, Uganda, lakini vile vile mpaka Brazil wamekuwa wakija kwa ajili ya kuangalia mifumo ya simplified sewage wakilinganisha na kwao, kwa sababu mfumo wa simplified sewage walianzia Brazil kwao. Sasa walikuwa wanaangalia jinsi ambao walikuwa wanakuja kujifunza vile ambao tumereplicate, kwa sababu unapoanzisha mfumo kuna namna ambayo mwenzio anaweza akauboresha zaidi ukawa una ufanisi zaidi. Kwa hiyo walikuja kuangalia, of course walitoka kutoka Brazil, walikuja kuangalia nao jinsi ambavyo tumeuboresha mfumo na unavyofanya kazi. Kweli ilikuwa wonders kwamba walishangaa sana kuona kwamba kwa makazi ya milimani, kwa sababu wao kuna maeneo ambayo wameimplement katika maeneo ambayo sio ya milimani. Sisi tumeimplement maeneo ambayo ni ya milimani, ambapo ule mteremko wake ni mkali.
Kiasi cha kwamba unaweza ukamwaga maji, maji yakaenda alafu yakaacha taka nyuma. Lakini sasa walikuwa wanashangaa kwa nini tumeweza kumanage, lakini tulikuwa na namna ambayo sisi tulimodify kuhakikisha kwamba angalau tuna accommodate ile slope, lakini hata ile movement ya maji ndani ya mfumo, ndani ya bomba, unakuwa unaweza ukabeba zile taka na kuondoka nazo. Kwa hiyo kikubwa tu ni kwamba sisi tumejifunza vingi kutoka hata kwa wanapokuja vile vile, lakini hata wao wamejifunza vingi kutoka kwetu kwa jinsi ambavyo tumefanikisha utekelezaji wa mradi huu wa Simplified Sewerage wa kuondoa maji taka katika maeneo ya wakazi wa milimani.